Asante kwa ajili Bwana kutuongoza katika siku. Asante Bwana, umetenda mambo. Tunasema katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ah, ni wakati wa neno. Kwa hivyo tunamkaribisha mtumishi wa Bwana Daddy J. Ndugu Mungu, karibu.
Haleluya kanisa. Basi karibuni kwa himizo la neno la asubuhi ya leo. Sema himizo.
Himizo.
Ni wewe na mimi tunahimizwa katika neno la asubuhi ya leo, nalo limetoka katika Zaburi ya 150. Zaburi ya 150. Nitasoma. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Na sisi tumsifu Bwana kwa makofi, tupigie Bwana makofi kwa sababu ya neno lake. Wa kwaya. Kwa hivyo kwaya leo ni tatu. Tuko na kwaya ya Sunday school, ya wamama na vijana. Kwaya ya watoto wa Sunday school, karibu. Sunday school.
Around the corner, Jesus coming around the corner. Around the corner, Jesus coming. Pale pembeni, Yesu yuaja pale pembeni, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ayubu mlango wa 18 mstari wa 25 inasema, mimi najua ya kuwa mteteaji wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mary Roberts na niko na memory verse. Methali mlango wa 20 mstari wa 27 inasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, kueleza yote yaliyomo ndani yake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Oliver Mkuka, napenda Yesu. Kuna memory verse. Joshua chapter 24 verse 15, it says, "As of me and my house will serve the Lord."
Praise God. Proverbs chapter 16 verse 20, it says, "Pay attention to what you are doing and you'll be successful. Trust in God and you'll be happy."
I am fearfully, wonderfully made. I am fearfully, wonderfully made. I don't understand that better soldier I surrender, gonna sing a song and then I do like this. I am fearfully, wonderfully made. I am fearfully, wonderfully made. I
Kubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana,
Kubaliana na neno lako Bwana,
nitasimama,
nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Kubaliana na neno lako Bwana,
Jesu, nianuka Jesu, nianuka Jesu, nianuka Jesu. Bosi mwana eni, abasi kudima, nagenda msalabeni. Nianuka Jesu, bosi mwana eni, abasi kudima, nagenda msalabeni. Nianuka Jesu, loli, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu, loli, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu, iji mwandulia, ni mazalano eni, genda msalabeni. Lolo Jesu, loli, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu, loli, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu, Baba, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu, loli, nianuka Jesu, nianuka Jesu, genda msalabeni. Nianuka Jesu.
Barikiwa. Sote tumebarikiwa. Na sisi tubariki. Kwa hivyo baraka zako utakazompa ni kumpigia ama ni kuwapigia makofi. Wengine tuwapige makofi jamani. Kumbe wengine hawajabarikiwa. Shangwe na vigelegele. Kukaribisha matangazo. Tutapiga makofi kwa kukaribisha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni wakati wa matangazo, naomba mnisikize. Kwa majina ni Daddy J Koka na mpenda Yesu. Wageni wote karibuni kwa ibada hapa Kisima cha Kirirwa. Maombi Ijumaa saa 7 kamili hapa kanisani na huduma kuanzia saa 6 mchungaji akiwa ofisini. Kwa hivyo kama Ijumaa utakuja saa 7 unaweza kumwona mchungaji. Ushirika Jumanne utakuwa hapa hapa kanisani. Ushirika utakuwa hapa hapa kanisani. Kwa wale ambao walikuwa kwa ushirika, walikuwa wameambiwa vingine, lakini tunasema utakuwa hapa kwa sababu ya kuombea harusi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ibada itakuwa hapa hapa siku ya Jumanne. Mchango wa kikundi cha Galilaya ni tarehe 17 mwezi wa 9. Leo ni ibada ya shukrani, na kama mjuavyo, shukrani huwa inakufungulia milango ambayo ilifungwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shukrani, leo ni siku kubwa ya shukrani. Ukitoa shukrani utakuwa umefungua milango iliyofungwa. Bwana asifiwe. Na kama kuna vikwazo vyovyote ambavyo ulikuwa umewekewa vinaondolewa. Neti zozote ambazo zimetegwa, mitego yoyote, ibada ya shukrani huwa inaondoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo karibuni kwa ibada ya shukrani leo. Kutakuweko na kazi ya Bwana hapa kanisani Alhamisi. Hapa hapa kanisani kutakuweko na kazi ya Bwana. Hivi ni kwa sababu ya harusi. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya harusi. Bwana asifiwe. Na Jumamosi ijayo ni harusi hapa hapa kanisani. Pigeni Bwana Yesu makofi. Nitarudia tena maana sijasikia vigelegele vizuri. Ni hapa hapa kanisani kutakuwa na harusi. Asanteni. Pia Jumapili ijayo ni ibada ya healing and deliverance. Kwa hivyo msikose. Na siku yote ya Jumapili tukishamaliza ibada, siku yote ya Jumapili tukishamaliza ibada, wale wataweza kuruhusiwa peke yao kumwona mchungaji baada ya ibada ni wale ambao wako na appointment na mchungaji. Maana tulisema kwamba on Friday, yani siku ya Ijumaa saa 7 ndio unaweza kumwona mchungaji. Lakini siku hizi zingine Jumapili huwa amechoka. Na sasa ndio ukimfuatilia pale ni kama kumuumiza. Yeah? Kwa hivyo Jumapili wacha umuone mchungaji peke yake kama unajua uko na appointment na yeye. Bwana asifiwe. Na vijana wote wanaomba kubaki baada ya ibada na viongozi wao. Nao kuna shida ambayo tumekuwa nayo kwa vyombo, na nafikiri mmekuwa mkisikia vyombo saa zile tunaomba vinakatakata. Tumekuwa tuna overload hizi mtambo, tumekuwa tunazi overload na tumekuwa na shida ya stima pale. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, Kwa sababu tumeweka simu nyingi, hata saa hizi kuna simu nyingi pale. Tuheshimu haya madhabahu tafadhali. Njoo ukiwa umechaji simu yako nyumbani, wachana na haya madhabahu. Haya madhabahu ni hawa viongozi wanaweza kuchaji, lakini nyinyi tafadhali mtusamehe, mtusamehe kwa hiyo, maana kila saa kumekuwa katika hapa, na sasa tumekuwa tukishangaa ni nini kinafanya namna hiyo. Tumekuja kugundua kwamba simu ni nyingi. Hata saa hizi kuanzia asubuhi kulikuwa na simu zaidi ya 10. Na sasa tunaomba tafadhali mtusamehe, tuheshimu haya madhabahu. Na watu wamekuwa wakipita hapa kuingia kwa haya madhabahu vile wanapotaka. Kwa hivyo tuheshimu madhabahu tafadhali. Pigieni Bwana Yesu makofi. Matangazo yanaendelea na mchungaji.
Naona shamra shamra zimeanza mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. All the time. Amen. Ni matangazo tu ya kusisitiza ni kwamba leo ni ibada ya shukurani, na nataka kusema hivi, tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Yaani ukijua yale Mungu amefanya na yale Mungu anaendelea kufanya, maisha yako yenyewe, watoto wako. Kwa hivyo ninajua kila mmoja amekuja kumwambia tu Mungu asante kwa sababu ya maisha yako na kwa ajili ya chochote ambacho Bwana ametenda. Na naamini kwamba shukurani inaanza kwa moyo. Amen. Moyo wako ukiwa na shukurani mbele za Bwana utakuwa salama. Amen. Kwa hivyo useme kwamba sina kilambo chingi cha nashukuru. Hata wewe mwenyewe ni sadaka kubwa mbele za Bwana. Kwa hivyo karibuni kwa ajili ya ibada hiyo, na naamini kwamba Mungu atatenda. Ijumaa Friday tutakuwa hapa. Na sio ati maombi hakuna, maombi yako. Hakuna kitu kitazuia maombi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, maombi tutabadilisha maombi kwamba kwa sababu tuko na pre-wedding hapa ya vijana. Naomba vijana nyamazeni kwanza msikie vile nasema. Friday sote tutakuwa hapa, manake watu wataanza kuingia kuanzia saa 4. Kwa hivyo tutakuwa hapa na saa 8 tutafanya maombi, alafu sasa baadaye saa 10 tufanye sherehe kidogo ya kumkuvia bwana harusi. Sawa eh? Lakini tutafanya hapa hapa kanisani. Tumeelewana? Alafu Thursday vijana wako hapa kwa ajili ya kuandalia ama kupamba kanisa. Tumeelewana hapo. Pia Friday kutakuwa na wageni ambao wanawasili hapa, Bishop pamoja na timu yake kutoka Mombasa. Wataingia Friday, wageni kutoka Mombasa watafika hapa Friday. Kwa hivyo naomba tafadhali washirika, amen, tujitoe, tujitolee, sawa. Na kama unatamani kuja kulala hapa kanisani, kuna watu ambao watakuja kulala kanisani hapa. Hakutakuwa na chochote usiku. Amen. Hakuna chochote usiku hapa. Sawa sawa. Nataka tukubaliane. Tutakuja, tutasherekea hapa kanisani, wakwenda nyumbani wataenda nyumbani. Maanake tunatakiwa Saturday tuwe hapa mapema. Amen. Kwa hivyo naomba hivi, tafadhali washirika, tuwe kwa pamoja.
Wazee wa kanisa na viongozi wote tuwe kwa pamoja kwa ajili ya hii sherehe ambayo ni kubwa, na kuna wageni wameniambia hata wengine watatoka mbali, watakuwa hapa Friday, wanakuja kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kualika kwa karamu ya harusi. Kwa hivyo naomba washirika sote tujumuike pamoja, wamama, wababa, vijana, sote tuwe kitu kimoja. Kazi zitaanza Thursday vile zimetangazwa hapa. Thursday ndio matayarisho yanaanza. Kwa hivyo kila mmoja ajitolee kwa ajili ya kufanikisha harusi hiyo. Sunday vile imetangaziwa ni ibada ya healing and deliverance, na pia wageni wetu ambao watatoka Mombasa tutasoma nao ibada tena. Amen. Kwa hivyo naomba tujitolee, tujitoe sote washirika na wale ambao wako nyumbani, waambie wote nimewakaribisha. Sawa sawa. Leo tuko na mgeni hapa ambaye tulitangaza juzi tutakuwa na mgeni kwa madhabahu, na namuona amekuja pamoja na first lady wake. Mpigeni Bwana Yesu makofi. Haya. Tangazo, tangazo, tangazo. Kwa niaba ya kanisa, wazee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla, ninayo furaha kutangaza ndoa kati ya Jumbe Martin na mrembo wake Jedida Mkanyika. Wote wawili ni vijana wa hapa hapa kanisani. Harusi itafanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 8. Baada ya harusi, sherehe zote zitafanyika katika ukumbi huu wa kanisa. Kama kuna yeyote atakayepinga hawa wawili kuunganishwa pamoja, aiseme sasa. Leo ni mara ya kwanza, ya pili, leo ni ya mwisho kutangaza. Asante, asante, asante. Wana furaha kwa sababu imefika. Na kitu naomba kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu ya safari hii na tunaamini kwamba itakamilika. Naomba unisikize vizuri. Amen. Niko hapa kuongea na wamama. Dada Gladys, naomba unisikize vizuri, na viongozi wote wa vikundi vyote. Hili ni la wamama. Wamama mnajua vile huwa mnafanya kwa bibi harusi. Sitaki niwakumbushe. Sawa sawa. Kwa hivyo baada ya ibada wamama wote mkae hapa na mjadiliane, kuna mipango. Sawa? Amen. Friday naomba ikiwezekana kanisa lote tukae hapa ili tuweze kufanya maombi hapa kanisani na pia kulaki wageni. Bishop atakuja hapa na timu yake. Kwa hivyo naomba washirika wale ambao mtapata nafasi, karibuni ili tuweze kuwa pamoja. Sawa sawa. Nitasimama hapa mbele, mtanuia radhi. Hebu ambie mwenzako, sikiza pastor anasemaje. Kuna kitu ambacho kimebaki kidogo ni faulu, lakini nimekwama. Angalia mwenzako mwambie pastor amekwama. Kwa hivyo naomba hivi kanisa, ninajua nyinyi ni watoto wangu, ninajua ninawapenda, na safari hii siwezi kuumia peke yangu. Kwa hivyo baadaye nitasimama hapa na kikapu, munisaidie, kuna mahali sijafaulu vizuri. Kwa hivyo kama unanipenda, na namba ambayo itatumika ni ya treasurer wa harusi ambaye ni Dada Rose.
Namba yake itatumika wakati huo kama pesa yako iko kwa simu. Naomba 100 peke yake, na kama utapata zaidi pia utabarikiwa. Sawa sawa. Naomba 100, na kama unaona 100 haitafanana na mimi hivi, unaweza kuongeza kwa hiari yako, lakini mimi naomba unipe 100. Sawa. Si Mungu awabariki. Asante. Kuna madam, karibu dada.
Kwa heshima ya meza kuu, Reverend za kanisa, washirika na wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mshukuru Mungu asubuhi ya leo, na nataka kusema kwamba jana tulikuwa Mwatate, kwa hivyo mlisalimiwa na ofisi ya Mwatate. Maana ofisi yetu kuu tulikuwa na mkutano pale, so wamewasalimia sana, na tulikuwa na mpangilio wa kupanga, tuko na sherehe kubwa mwezi wa 10. Ile kamati ilichaguliwa ya region, yani niyo ya Taita Taveta Association, mimi nilikuwa treasurer wao. Tuko na party kubwa, sherehe kubwa, tunafanya ordination pale Mwatate mwezi wa 10. Na hayo mtakaribishwa na mtumishi mwenyewe Reverend, atuambia tarehe ikifika, ili muje mshuhudie makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So mbarikiwe sana kwa hayo machache. Mungu awabariki. Asante Reverend kwa ajili ya nafasi. Na kabla sijasahau pia napenda kushukuru class, samahani Reverend. Napenda kushukuru wanafunzi wa TTI. Tumeendelea vizuri, tumemaliza semester yetu, tumeregister, tumejaa, tumezidi. Kilimo oye! Nimekuwa kwanza katika Taita Taveta. So napenda kushukuru Reverend wangu, kuna kitu aliniambia nami ninaongoza Taita Taveta. Amen. Ninaongoza Taita Taveta kwa neema ya Mungu, ni kwa neema tu. So muendelee kutuombea na wanafunzi muendelee kusoma, mjitie moyo. Nafikiri Monday ninarudi college, niendelee nisome kidogo niwaletee tena. Bwana asifiwe. Asante. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Kuna semina ilikuwa hapa mwezi wa 4 na kuna nakala hapa za vitabu ambazo ni za hii semina ambayo ilikuwa hapa mwezi wa 4. Kuna vitabu ambavyo vililetwa tena. Kama ulikuwa hauna kitabu cha haya mafundisho, tafadhali nione, shilingi yako ni 200, unapata hii kitabu. Sawa sawa, kitakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Kichwa cha mafundisho haya ni maombi ya vita. Sawa? Ukipata hii kitabu nafikiri utajua kupambana na adui katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo hiki kitabu ukikipata kitakusaidia. Shilingi ni 200 peke yake. Kwa hivyo kama unakihitaji, viko 6 peke yake. Ufanye bidii usipitwe na vitabu hivyo. Amen.
Amen. Wakati wa matoleo. Ni wakati wa matoleo. So piga makofi. Kwa hivyo dada Jerusha.
Tusimame sote. Kwa wageni, upande huu wangu sadaka ya kawaida. Hapa kwenye hiki kikapu ni shukurani na fungu la 10. Hapa ni malimbuko. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, napenda kukuabudu, napenda kukuinua na kukutukuza.
Maana kando yako hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Jehova kwa saa na majira, e Mfalme, maana umekuwa mwaminifu Bwana. Imefikia wakati Bwana tunaenda kukutolea matoleo yetu, e Jehova. Naomba Mungu wa rehema ukatuwezeshe Bwana tupate kukutolea Bwana kwa furaha, e Mfalme, maana umesema tunapokuja katika madhabahu yako, e Mfalme Mungu wa rehema, tuje Bwana tukiwa na furaha, e Mfalme, na jina lako litukuzwe. Baba nakuinua nasema na asante kwa kuwa umesikia na utaenda kutenda sawa na mapenzi yako. Na kwa Yesu Kristo naomba na hata nikiamini.
Piga makofi yako kwa ajili ya matoleo. Piga makofi yako.
Na tuombe. Baba Mfalme, Mungu wetu, mpeanaji Bwana wa fedha na dhahabu, tunakushukuru kwa neema Bwana uliotujalia Mfalme, kuja madhabahuni mwako Bwana kwa ajili ya kukutolea. Mfalme wa mbingu, ninakushukuru Bwana kwa waliotoa Bwana fungu zao za kumi, hata waliotoa sadaka pamoja na shukurani Mfalme. Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wako, e Mfalme. Wacha Bwana ukaachilie neema kwa kila mmoja wetu Mfalme. Bwana, ukatubariki tunapoingia, tunapotoka. Bariki Bwana mashamba yetu, bariki Bwana hata biashara na mifugo zetu. Asante Mungu wa Israeli, maana Bwana utaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu Mfalme Mungu wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wakati sasa uliofika ni wakati wa ushuhuda, kushuhudia yale ambayo Mungu ameweza kutendea. Kwa hivyo tungependa kwamba wale walio na ushuhuda waje mbele wakati kikundi cha sifa kitatupatia sifa moja moto, alafu unakuja hapa mbele. So wale watakaokuwa wamekuja hapa mbele, hao ndio watakaotupa ushuhuda. Usije wakati tunamaliza ndio sasa wengine mnaanza kutoka. Wale wamesimama hapa ndio watashuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo waimbaji nawakaribisha.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu kasu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeamka, nimeokoka. Zaidi ya yote nampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hakika namshukuru Mungu kupitia madhabahu haya. Mungu amenitendea mambo makubwa ambayo kwangu nilifikia nikaona kwangu ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kumbe mtu amefika mwisho ndio Mungu anaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu neko ba. Bakunda ili nabazidi kumbona Mulungu. Fuma nangia ahana manya tamirida dunde isirie. Lakini nimeanza kuona Mungu akinitetea, akinipigania, akinishindania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu neko ba. Kabla sijashuhudia nataka nitoe salamu za mtoto Maleshi. On Thursday walikuja nyumbani pamoja na mume wake, alikuwa nje akakuja Kenya. Wakakuja mpaka nyumbani. Kitu cha kwanza akaniambia uende usalimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu neko ba. Kupitia madhabahu haya mtoto huyu Maleshi, naomba Mungu mahali alipo yazidi kumpigania. Na Mungu anazidi kumtetea. Bwana Yesu neko ba. Kwa mambo makubwa ambayo Mungu amefanya, singeweza kwa akili zangu, kwa mawazo yangu, wala hata kwa kuketi kwangu, wala hata kwa kukaa kwangu. Bwana Yesu neko ba. Ni Mungu mwenyewe amefanya. Bwana Yesu neko ba. Niko na ushuhuda wa kwanza kupitia gari langu. Mume wangu angekuwa akuwe mahali hapa, lakini ikawa unajua alipata accident, ako na chuma kwa mguu. Sasa ikawa kile chuma nafikiri kwa sababu ya baridi. Jana mguu ukawa unamuuma. Vile tulikuwa leo tukuje na gari lile mama ameomba, likatolewa mahali nilikuwa, likakuja mpaka nyumbani. Hata shetani aweke vizuizi ameshindwa. Bwana Yesu neko ba. Bwana Yesu neko nguma. Tulikuwa leo tukuje na hiyo matatu Jumapili ijayo. Shetani apinge asipinge, litafika. Bwana Yesu neko ba. Yaani mje muone ushuhuda yale Mungu anafanya. Wewe unayesema kwamba Mungu hawezi, anaweza. Huwa naambia watu, ondokea mambo ya mwanadamu, sikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu neko ba. Hata kama kwa siko kweka, Pigana vita. Angalia Mungu, Mungu anasemaje. Ripoti za mwanadamu nyingi ni za kuangusha, lakini sauti ya Mungu never. Inakupa the right thing. Bwana Yesu neko ba. Ini nave mkasa Mulungu, andi kwa muda ndakafika mwisho. Kwa muda wa imatatu mwakamlazie kandonyi, yave gwilo vuma, vave dumbuka, injini yave basi, vuma venda vyahulwa, vyecha vyengirwa, igari ndezhukuka, zhabarika. Nikawa tu ndani yangu nikasikia tu, hiyo matatu niipige picha na hiyo picha niletee mama. Mume wangu nikamwelezea, hakupingana, alitii vile nilikuwa nimemwambia. Tukaleta hiyo nini, hiyo matatu, hiyo picha ikapigwa, ikatoka kwa John, hiyo picha ikaletewa mama. Mama akaomba hiyo matatu. Wapendwa, hata vijana wale walitembelea nyumbani walipata ushuhuda. Bwana Yesu neko ba. Bwana Yesu neko kuma. Hakika bakundwa namezidi kumkasa Mulungu kwijia madhabahu aka. Na namezidi kumlomba Mungu, zidi kunidederia na kudederia vana vapo. Bwana Yesu neko nguma. Wapendwa, msichezee haya madhabahu. Kama ni kuzunguka, nimezunguka wapendwa. Yaani nendefika mwisho kwa muda wa ishi tuona jani hasara. Hata nikahora, shikapoiswa navyojiuza. Lakini icho chenda vikashinali kwapo. Nilisikia mtoto ameinuka na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yangu nilienda nikawa mtoto wangu amekufa, nikihangaika, nikitazama na kutafakari. Lakini wakati nimefika mwisho, mtoto wangu alipata uhai. Bwana Yesu neko nguma. La pili, ushuhuda wangu wa pili ni juu ya mtoto wangu wa pili, alikuwa aende ng'ambo. Huku kwenda ng'ambo kwake, ikawa arudi kwa masomo, aongezewe cheo ndio aende. Lakini kushinyika kwijia madhabahu aka, mori kusirie, mwana wavanekwa cheo, bali kabla usendie mashomoni, wakunjwa meneja, ukinekwa transfer, aha kwavestahili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu neko nguma. Wapendwa, tusichezee haya madhabahu. Kama umejiona wewe umechafuka, please, kaa kando. Achana na haya madhabahu, yapokee nguvu. Bwana Yesu neko ba. Yaani tuache mambo ya dhihaka. Wapendwa, wakati mnapoona watu wakitetewa, ni utakatifu. Bwana Yesu neko ba. Tuache mambo ya kuchezea chezea madhabahu. Ukiona umeokoka, simama na kuokoka na utakatifu. Saa zingine tunapatia mama kazi, tukiwa sisi wenyewe tunatoka kwa wiki, tuko kwa njia zetu, Jumapili tuko kwa ibada. Mama kile alicho nacho ndani yake amepanga kutupokeza, anatukuta sahani zetu ziko chafu. Bwana Yesu neko ba. Tuondokee hayo mambo wapendwa. Mnasikia vijana? Bwana Yesu neko ba. Bwana Yesu neko nguma. Yaani nikifikiria madhabahu vile amenipigania na mimi sikuwa najua. Hakika unasikia kumtukuza Mungu. Na kile ambapo anashibonyeka hapa ni kumwogopa Mulungu, kumheshimu Mungu na kumuinua. Bwana Yesu neko ba. Wapendwa, tuondokee dhihaka. Tuondokee kuchafuka. Tuondokee mambo madogo madogo. Mulungu nde ukunda malago matini matini. Mulungu nde ukunda vikundi vikundi. Hivi vikundi vikundi ni vyaki? Kudedana dedana ni kwaki? Tunachafua wapendwa. Hata tunaacha Roho wa Mungu wakati anataka kutuhudumia, anatupata tuko katika uchafu. Neno lenyewe limetuambia donge ndogo huchachua donge. Kwadima kudo kwamba kuone ni mtu umweri tu, lakini aharibu kanisa lote. Bwana Yesu neko ba. Pesa jamani, si dikaidielie dudumilo. Ikuchakulolenyi koka kwelie. Mungu achukue ibada yake mwenyewe. Yaani wakati tumejiweka tukiwa watakatifu, hata hizi taratibu tunaweka, Roho mwenyewe anahudumiana. Bwana Yesu neko ba. Yaani mimi nasikia tu kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu. Tuombe Jumapili, mume wangu atakuwa hapa. Ngapone ako na Mulungu mrasi.
Haleluya. Haleluya. Wanokaso. Na Mulungu kwa Mulungu wa Bwana. Bwana Yesu ni mkili wa maisha gako. Kuma nikindilo vingi sijutile. Pepo ndeto vuka Yesikira sauti ya nzela. Shika, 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 shika. Basi yule Bwana Mungu akona nao. Naye ngoma mbinya kwa kawaida. Na leo ni mbona Bwana rohoni kwangu. Na waboneka ndigi mbishi, waboneka juhudi mbishi. Na wakula Yesu wako kumwanisikira. Niko na wana vali mpaka ine wadwala ande ngolo kwako. Na sena nchendanya na aka mpaka nimbone vushu kwa vushu.
Amina.
Bwana kuka. Kulo nu Yesu. Hakika ono kwa deda deda. Kwa kununia maisha yako.
Amen.
Kunda kakola kwangia kwa Yesu. Kwa kufefedia. Jingi kumana cha mgango ya mwasile jina. Yeni. Mwasile na lakini kwa njia ya chana ngati. Chogo, chogo, chogo. Ai. Mimi je Mungu za. Na wandu wavenchwege mada, ndikuika sisha. Wasikira, abandu venchwege mada, bali, ndikuika sisha. Keda baije cha Roma ya. Wale ni kuomba Mungu. Akwa, Mungu anifunya asha, ukanzi na ngenda kushumi asha, guideline, na kwenda kushumi kwa karo, na kumsijike Bwana. Abona Mungu akwesa, weka sisha. Abona kwa kabisa kwesi kuko kayenya mpaka Yesu akuje, weje kuchukua. Kwilongo Yesu. Aisho nenda kumanga tu. Nasema olale. Tangu nafika aha. Inini yakweka ina mimi shako. Asha mwaoneka nlela. Usho kuna Yesu kamili. Waoneka nlela. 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 Amen. Ndeko na bantu bakuboseka. Manga tunda aha. Ndibeka tabeka wa mji we. Nabikaka ijumbe shumwe. Nabikapatana na parako. Nabikapatana na ngola. Bakundwa na kiona Bwana. Na wangu aje tena mkamgeni. Na lauke kwa wala wale mwi. Utaona maneno
Bwana asifiwe. Heshima tu sina Mungu kwa yale mlionitendea juzi Tuesday. Nashukuru sana wazee, kupitia kwa wazee, kwa mama, kwa vijana, hata kwa watoto. Ushirika ulikuwa kwangu. Nashukuru Mungu nimebarikiwa, hata nimekuwa nimeona kama nimerudi kitu kipya. Nilikuwa naona sijielewi ilani, lakini siku nilipokanyaga kwa nyumba yangu niliona Mungu amenibariki. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Onokaso. Kanisa na mrogo kwa mrogo wa Bwana. Kwa mrogo wa Bwana, wakusika kanisa na mrogo kwa mrogo wa Bwana. Kwa kuba Mulungu wakamcha na Mulungu amenidimisha kwamba nisaidie wakubwa na narudi kumbona Mulungu. Ando shetani anivikishire na ya ando tena Mulungu anivikisha aga madhabahu. Kweli ni kumshukuru Mungu. Namanya niche ngafunye itangazo jimu aha. Neko daka na shida ya mwana oko walagaya. Hata ni kama fumo alagaya, ni kama yotana dabe dabe dunganisha mwaka. Ngalwa hatua, ngafunya picha yake, ngaireda kwa mama mchungaji, nikamneka hiyo picha, uzidi kunitesia kwa malombi. Hakika yani, nashukuru Mungu, yani nimemuona Mungu. Jumapili isirie ndiko neko mfunye wo shida, wo mwana wa mwandu wangu Adona, namanya mchungaji. Nashukuru kwa malombi geyo mwana wache benyi, na nikamuona uko hai. Wewe mwana mwenye wapendwa, haki tulimwona Mungu mbele ya madhabahu. Familia yetu tulimwona madhabahu ya Mungu akitembea kwa mguu wake. Tulimwona akiwa mzima mzima. Hata kama alikuwa amechanganyikiwa, lakini tunashukuru tulimwona akiwa hai. Alikuja na mguu wake mpaka nyumbani. Tukamuuliza, "Ulikuwa wapi?" "Nilienda kusalimia watu wangu." Hatujui ni watu gani, lakini ufahamu wake ulikuwa umeleta shida kidogo. Watu wa Mungu, tunashukuru kwa maombi yenu, yalitusaidia na mtoto alirudi nyumbani akiwa mzima. Yaani hata tunafanya mpango tumlete nyumbani, tukimleta nyumbani nafikiri tutakuja naye katika haya madhabahu. Ni hayo tu.
Ushuhuda wangu ni huyo tu, yaani furaha niliyo nayo kuu kupitia kwa madhabahu vile ametufanyia. Tulijua huyo, tulikuwa tumekata tamaa, kumbe kule kukata tamaa ndio Mungu yuko karibu kutujibu maombi. Tuliposikia ameonekana, wapendwa, tulifurahi kwa vya ajabu. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nashukuru Mungu, nimekosekana kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8. Kuna mahali nilishika Mungu siku 2 na nikashika tena siku mbili mbili huku Mchonyi, na mmepatiwa salamu, mmezipokea. Pia nashukuru pia kulikuwa na mkutano wa vijana kule Kishushi Center of Hope, na nikatoka hapa na mguu kuanzia saa 5 kule nikafika mapema. Mimi ni wa kutembea. Nashukuru Mungu maana kwa kuanzia Jumatatu ni kuingia kuripoti mpaka Ijumaa kamaliza na kesho. Na huo mkutano ulikuwa mzuri, na kule kanisa lilikuwa ndogo, lakini siku hizi zimeongezewa pande hii, imepanuliwa. Maana kuna mwaka uliopita tulienda huko kwa convention, kabidi hema iwekwe kwa mahali hapo, yaani mahali pengine kulikuwa wazi kwa sababu ya mvua, kabidi kama ni mafundisho, kuna workshop hiyo walijambo vijana wakabidi wengine wafundishiwe. Nashukuru Mungu ataimaliza. Wache watu wanaingia wanafanyia ibada huko, na kulikuwa pia na mchezo, kuna mtihani, yale mafundisho mtafundishwa na shida zao yazikuwa pia, hata mchezo wa mpira, hata mwaka uliopita wa mchezo wa mpira walikosa. Na kamshukuru Mungu maana kule kesha ilianza kamaliza saa 8 tukaenda kulala kupumzika. Sasa gari likaja, maana kufanya matatu na probox iliyoleta watu karudisha na magorori kabidi. Hiyo siku nilikuwa na 300 mpaka Kimangachu. Mungu akanijalia kaja na gari, kabeba vitu, kuna speaker, kuna keyboard. Shukuru maana Mungu alijalia nisiende na mguu, maana kuna wakati mwingine huko nilichangiwa tikiti shilingi 875 na mpaka na mchungaji huko, maana ukiguswa changia mwingine. Sasa nashukuru Mungu, vijana wanajua kakusanya hizo pesa, kuna yule anakusanya, na nikashukuru Mungu tumefika salama, kunywa chai tuli, kwa sababu hapa tukafika saa 1 kaja kunywa chai hapa. Nashukuru Mungu maana Mungu ametufikisha tena, nikaenda mkutano kido kule Bundani IFC, kulikuwa na mchango nilikuwa baki na 500.
Bwana asifiwe. Ni wakati ulio mzuri sasa ambao nataka kukaribisha mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo napeana kipaza sauti kwa mtumishi wa Mungu, karibu. Piga makofi yako.
Yanawezekana aliko Roho, yanawezekana aliko Roho, yote yanawezekana aliko Roho, yanawezekana.
02.
Keyboard tafadhali.
0702 96 9961. 0702.
0702.
96.
96.
99.
99.
61.
61. Tumepata, eh? Yote
yanawezekana.
Haleluya,
yanawezekana.
Alipo Roho
yanawezekana.
Tumwabudu Yesu.
Yanawezekana.
Hata hili Bwana.
Yanawezekana.
Alipo
Yanawezekana.
Tumwamini Yesu.
Yanawezekana.
Hata hili Bwana.
Yanawezekana.
Alipo
Yanawezekana.
Tusichoke.
Yanawezekana.
Haleluya.
Yanawezekana.
Hiyo namba tumeishika ya M-Pesa. Ama kuna mtu bado? Oh, turegelee tena. Naomba nisome mwenyewe hapa. Fungua simu yako. Enda kwa send money. Sawa? Unaenda kwa send money. 07. Hii handwriting. 0702 96 99 61. Tumefika hapo. Si Mungu awabariki wale ambao mmetoa. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Hiyo hesabu nitaijua mwenyewe baadaye. Sawa sawa. Haya. Pamoja na viongozi nitaijua baadaye, nitawatangazia hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Si usimame kwa miguu yako. Ninaomba nikaribishe dada yuko wapi? Ametoka. Sawa sawa. Amekuja na mgeni, mgeni wetu amekuja na mgeni mwingine. Si tuwapigie makofi sote. Alika praise team mje mtuongoze katika hiyo sehemu ya kualika mnenaji wetu. Praise team, karibuni.